Nasiha likulli ahad, la tantadhir ba'da wafatik anna ahada ya'mal laka amalan salih. La taqul indi iyal au indi ikhwan au indi aqarib, abada. Rubbama yafrahuna bimautik liyaktasimu malak. Nasaha hizi ni za kila mmoja miongoni mwetu. La tantadhir ba'da wafatik, usiwe na fikra ya kungojea kwamba baada ya kufa kwako atapatikana mtu atakayeweza kukutolea sadaka, kukufanyia jambo jema. Usiwe na fikra hizo, na wala usiwe na fikra kwamba na watoto na ndugu zangu nina jamaa zangu wa karibu. Usiwe na fikra hiyo kwamba baada ya kufa watakusaidia kukupatia thawabu. Usiwe na fikra hiyo. Rubbama yafrahuna bimautik, huenda wakawa wanafurahi kwa kufa kwako. Liyaktasimu malak, ili wagawane mali zako. Takufa lini, atakufa lini, watu wakupigia hisabu ili waweze kugawana na wazisarifu wanavyotaka wao. Walidhalika min al'an man kana indahu fadlu rizqi wa khair an yatasaddaqa bihi. Ikiwa uko hai, bado uko hai na Allah amekuruzuku riziki na una uwezo wa kufanya kheri mbalimbali, toa sadaka kutokana na mali ulizokuwa nazo. Sadaka hizo ndizo zitakazokusaidia baada ya kufa kwako na baada ya kufufuliwa kwako. Jitolee kwa ajili ya nafsi yako, dumu katika kheri muda wa kuwa uwezo unao wa kufanya, usitegemee kuja kufanyiwa. Fi yaum alqiyama la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Katika siku ya Kiyama haitakufaa wewe mali yako wala watoto wako, isipokuwa yule aliyomjia Allah na moyo uliosalimika. Ukatumia vizuri mali yako, ukatumia vizuri uhai wako kujiepusha na haramu, na ukadumu katika kheri, ukatoa sadaka mbalimbali, ndiyo mambo yatakayokufaa baada ya kufa kwako na baada ya kufufuliwa kwako. Hadhihi dunya la tadumu li ahad. Ndugu zangu, hii dunia hakuna kiumbe chochote atakayedumu hata mmoja. Walidhalika muhimma jidda anna al-insan ya'mal lidari al-akhirah. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, muda wa kuwa wajua kwamba dunia haina maana na wala hakuna atakayebakia, basi watakiwa jambo lilokuwa muhimu sana ni kufanya amali nzuri, amali hizo zitakazokusaidia baada ya kufa kwako. Haya mengine yawe ni ziada, kama utapata watoto wazuri watakao kusaidia baada ya kufa kwako, hii ni ziada. Lakini wewe mwenyewe tumia fursa ya mali ulizokuwa nazo, tumia fursa ya uhai wako kudumu katika kheri mbalimbali. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.